Ijumaa nyingine tena tulivu, tukiwa hapa hapa ndani ya Dream Online TV, basi tupo kuhakikisha kwamba tunakufumbatia zile habari zetu zote. Na hapa niko kiwanjani nikirindima, na nipo basi na michezo ya mwezi Oktoba ya Simba Sport Club. Unaambiwa kwamba ni jasho na damu. Rehema Kavishe langu jina, ungana na mimi moja kwa moja kwa undani zaidi wa taarifa hii. Ikiwa kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kwa baadhi ya timu ili kupisha michezo ya kimataifa kwenye kalenda ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, anazungumzia CAF. Klabu ya Simba itakuwa na kazi ngumu endapo tu basi ligi hiyo itarejea mwezi Oktoba mwaka huu. Licha ya michezo ya ligi katika mwezi huo Oktoba, Simba itakuwa na michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mzunguko wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto nchini Angola. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na klabu hiyo, mchezo wa kwanza utapigwa tarehe 9 Oktoba 2022 nchini Angola, na mchezo wa marudiano utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam tarehe 16 Oktoba 2022. Kwenye ratiba ya ligi inaonyesha kwenye mwezi huu wa Oktoba, kabla ya kukutana na mtani wake klabu ya Yanga kwenye mchezo utakaopigwa Oktoba 23, 2022, Simba wataanza kumenyana kwanza na Singida Big Stars kwenye mchezo wa ugenini, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Liti mkoani Singida tarehe 12 Oktoba 2022. Mara baada ya kumenyana dhidi ya Yanga, Simba itamwana tena dhidi ya Azam FC ambayo kwa sasa imeonekana kuimarika kutokana na aiba ama aina ya usajili waliofanya. Na ratiba ya mwezi huo kwa Simba itakamilika kwa kushuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka Manungu Morogoro. Mpaka sasa Simba imeshacheza jumla ya michezo minne ikishika nafasi ya pili kwenye msimamo nyuma ya Yanga, ambapo wanaongoza msimamo huo wote wakiwa na alama 10, wakitofautiana kwenye mabao ya kufunga, ambapo Simba wamefunga mabao 8 na Yanga wamefunga mabao 9. Hivyo basi goli hilo moja linaisababisha Yanga kukaa kileleni na Simba kuwa katika nafasi ya pili. Tunaweza kusema kwamba kweli ni ratiba ngumu. Kwanza michezo miwili ya kimataifa, lakini pia michezo mitatu ya ligi kuu ambapo atacheza na Singida Big Stars, atacheza na Yanga pia na Azam. Kwa hivyo basi utakuwa ni mwezi tough sana kwa upande wa Simba Sports Club. Nikushukuru, endelea kutufuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe, usisahau tu kudropisha comment yako hapo chini kuna comment section, and then basi utakuwa umetisha kinoma noma. Nikusihi tu kwamba kuwa na sisi muda wote na wakati wote, kwani tunakuletea zile story ambazo wewe unakuwa unazihitaji.